Ni wakati mwingine tena, ndugu mtazamaji, tunapokutana katika mojawapo ya vipindi maalum vinavyohusu shughuli mbalimbali zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Katika kipindi hiki cha leo utapata fursa ya kuyasikiliza na kuyaona yale ambayo Rais Dr. Magufuli ameyafanya, ambapo Ijumaa ya Machi 17 mwaka 2017 Rais akiwa njiani akitokea mkoani Dodoma kuelekea Dar es Salaam mara baada ya kumaliza shughuli zake za kichama na serikali, amelazimika kusimamisha msafara wake katika eneo la Fukayose lililopo Bagamoyo mkoani Pwani, eneo ambalo kumekuwepo na ripoti kadhaa kuhusiana na masuala ya migogoro baina ya wakulima na wafugaji, jambo linalosababisha athari mbalimbali. Mara baada ya kusimama, wananchi wa eneo hilo waliokuwa wamekusanyika kwa ajili ya kutatua mojawapo ya migogoro hiyo hawakusita kuonesha furaha yao ya dhahiri shahiri. Kwanza, Rais Dr. Magufuli anatoa fursa kwa wananchi wa eneo hilo ambao ni wakulima na wafugaji kueleza kile kinachowasibu.
Mheshimiwa wetu, tumekuona, tunatumaini sasa tutaishi, hatutakufa tena. Kwa heshima kubwa tunakupokea kijiji cha Fukayose. Kwa heshima zote, vijana, wazee, wa baba na wamama. Tumechoka, shida kubwa ni kuuawa kila siku na kupigana kila siku. Ninavyoongea hivi, majuzi nilipigwa fimbo mpaka hapa pana alama na mang'ati. Niliokolewa na baba mmoja anaitwa Rubo shambani kijijini. Wamang'ati wamekuwa kila siku, hata mahindi yangu yameliwa, nimelima. Mimi ni mama mjane, sina mume, nimeachiwa watoto wanne. Lakini sasa kila ninapojitahidi nikuja nikifikiri nitafanya kazi niishi, watoto wangu waishi wasome, siwezi. Hivi shambani hata akiingia husubutu kumfukuza. Hivi tu nijaribu kumwambia ondoa, nilifukuzwa. Nilivyoanguka akanichapa fimbo ile, baba akaingilia na wengine wakaja huko wakaniokoa. Kijiji cha Fukayose Karabaka, huku mimi niko ndani ya Karabaka. Hivi mimi juzi tuliwekwa katibu, mimi nilikuwa katibu mama wakulima na wafugaji. Ile kazi ilinishinda kwa sababu hakuna kinachoendelea, ni wakorofi kupitiliza, hutakaa uwezo kuwaongoza na wakiitwa kwenye vikao hawafiki. Hivi majuzi hapa mtoto mjomba wa mwenyekiti wetu alipigwa, alilazwa hapo Bagamoyo, mdomo mpaka leo hujapona. Walivizia nyumbani kwao usiku, ilikuwa mida ya sijui saa 2 sijui saa 1, alipigwa kama sio mtu alikuwa anapita akamuokoa angekufa. Hivyo ni mtoto wa kiongozi, mwenyekiti wa kitongoji. Hivyo mimi ndio maana niliachia ile kazi, sikusubutu kuendelea, maana nilijua wataniua. Na hivi wana kinyongo, wakikuona umefukuza ng'ombe au wakakuona umeingilia jambo lolote, kama tunavyoongea ukute mmoja yuko hapa, utaviziwa nyumbani. Kijiji chetu hizi siku kati wakifa Kidomole, kijijini kwetu Karabaka hatukutoka, walikuwa wanatuwinda huku, walikufa na sisi tulikuwa tunawindwa, watu hawakulala nje. Mwenyekiti wa kitongoji kama yuko hapa atakueleza. Hali imekuwa tete, baba tuokoe.
Haya,
Tunategemea serikali itulinde tusife kama mbwa. Asante mheshimiwa.
haya, mwingine.
Mheshimiwa Rais, kijiji chetu sasa hivi kimekuwa kero kwa ajili ya wafugaji. Kijiji hiki kina vitongoji 9 na tupo wakulima na wafugaji, lakini kitongoji kimoja kimetengwa kwa ajili ya wafugaji tu. Cha kushangaza hivi sasa wafugaji hao wametapakaa vitongoji vyote 9. Yawezekana pengine nyuma tu ya nyuma yako mtu anaweka zizi, asubuhi akiamka analisha ng'ombe shambani kwake, anasimamia ng'ombe zinalishwa shambani kwako, ukienda kufukuza unapigwa bakora. Wa kwanza kabisa kupigwa bakora hapa alikuwa mwenyekiti wetu wa kijiji Mheshimiwa Salumu Mkecha. Sidhani kama swala hilo limefika juu. Wa pili akapigwa mkulima ndugu yangu Ramadhani Ali, akapigwa mkulima mwingine Shabani Ramadhani, na jana wamempiga kijana wetu mpendwa anaitwa Lazaro Botea, wamempiga vibaya mno na sijui mpaka hivi sasa kama mzima huko hospitali. Lakini Mheshimiwa Rais, cha kushangaza sidhani kama hizi taarifa zinafika juu ama zinaishia hapa hapa. Sisi wananchi wa Fukayose, baada ya kuona tukio lile limetukera sana, leo tukaamua kufunga ofisi zote za serikali. Kwa maana tunahisi kabisa taarifa zetu zinaishia hapa hapa, hazipelekwi serikalini juu zaidi. Na ni kweli Baada ya kufunga ofisi halikupita hata saa moja, tunaona polisi wamefika, mkuu wa wilaya amefika na viongozi wengi wengi kutoka wilayani wamefika. Hii inadhihirisha wazi kabisa viongozi wetu aidha wa kata kuna mapungufu kidogo, na sidhani hata kama mtendaji kata hapa leo yupo, kwa maana asubuhi wakulima walivyokwenda ili wapate ufumbuzi wa yule kijana wetu aliopigwa, mtendaji kata akajibu sina uwezo wa kuwaondoa Wamang'ati, kwa maana Wamang'ati ni Watanzania kama ninyi, sina uwezo wa kuwapeleka kokote na waishi popote na wafanye vyovyote. Wakulima hawa kwa hasira wamemfungia mtendaji kata, sidhani kama wameshamfungulia ama wamemtoa. Na kwa kifupi, wakulima hawa wanakuagiza Mheshimiwa Rais, mtendaji kata ni mteuliwa wako, ikiwezekana mtafutie kituo kingine cha kufanya kazi. Hatupo tayari kufanya naye kazi mtu asiyekuwa na huruma na wakulima. Tutakuomba sana Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana lakini Mheshimiwa DC tubakishie, kwa maana maneno aliyotuambia leo yametulizisha. Lakini tunakuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi zile zinaweza zifunguliwe mpaka ile ahadi ikitekelezwa ya kuwahamisha wale wafugaji wavamizi wanayetuchapa bakora kule mashambani mwetu. Mheshimiwa Rais, karibu sana Fukayosi, karibu sana, karibu sana.
Tatizo ambalo lilitokea juzi, nilikamata ng'ombe tukishirikiana na vijana wangu tukawaleta hapa kwenye ofisi ya kata, bomba lenyewe lile pale, nikamfikisha mbele ya mtendaji kata, akaniambia kwamba tukubaliane na mfugaji. Sasa mimi nilishaleta sehemu husika ili nipate msaada, lakini yeye akaniambia kwamba hakikisha huyo mfugaji aje mwelewane, nitampata wapi? Swali mimi nikajiuliza, nikashindwa kuelewa. Maelezo hayo ni ya mtendaji kata. Ilichotokea, yule mfugaji akaja kama kesho yake, akasema huyo hapa amefika, hebu elewaneni, kama vile tunachumbiana. Na wakati heka 13 ambazo zimepandwa na mahindi zina mananasi humo humo, zote zimeliwa. Jumla zilikuwa ng'ombe 134 na wanafunga na wanafugia ndani ya usiku. Sisi hatulali, hatufanyi nini? Kwa hiyo mtendaji kata hatumtaki, hatutendei haki. Asante.
Nataka nisikilize pande zote. Nataka mnisikilize yote. Haya.
Amina, nashukuru Mheshimiwa Rais. Naamini kwamba hayo yaliyosemwa hapa ni ya kweli, ni kwamba sasa hivi wafugaji wa jamii ya Wamang'ati kwa kweli imekuwa ni kero. Napenda kupongeza hayo yote, lakini isije ikawa kwamba ni kwa wafugaji wote, kwa sababu mimi kama hapa nilipo ni mzaliwa wa kijiji hiki hiki Fukayosi na Kiwangwa, na nipo kwa muda mrefu. Ndio sasa nakwenda kwenye swala la msingi. Sasa hivi nimesikia kwamba kitongoji kimoja tu ambacho ndio ambayo ni eneo la wafugaji katika Fukayosi. Fukayosi ina vitongoji viwili ambao ndio maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wafugaji ambao ndio sisi. Lakini hata hivyo sasa hivi katika vijiji vile au vitongoji vile viwili hatuna maeneo pale. Maeneo yote yamelimwa, yamelimwa maeneo yote, hakuna hata heka moja ambayo itakuwa tumetengewa na serikali. Maheka yote yamenunuliwa yaliyokuwepo. Kama utakuwa nayo mfugaji heka moja au heka mbili, ni ile ambayo utakuwa umenunua. Sisi tunanunua kwa nani wakati sisi tumezaliwa hapa hapa? Mimi na miaka sasa hivi karibu 50 niko hapa hapa. Leo nanunua maeneo mimi kwa sababu gani? Kwa misingi ipi? Na nilikuwepo tangu miaka yote, niko hapa hapa. Kweli jamii moja ilipokuja hapa na wengine wamewekwa hapa, wamekuja kwa halali kabisa, wapo, na walipoongezeka wanafumbiwa macho. Sisi tulikuwa tunasema kwamba jamani, mifugo sasa hivi hapa imezidi, lakini hawataki kutuelewa. Watu wanakula rushwa, ndio maana ng'ombe wanazidi, watu wanakula rushwa. Napenda niseme na ninaomba msaada wako Mheshimiwa Rais, unilinde, naomba unilinde. Juzi hapa kuna mheshimiwa mmoja katika kijiji hiki, nikitetemeka natetemeka kwa sababu ni rais amesimama kwetu leo, na anatetemeka kwa hasira vile vile, kwa sababu Mungu aniwezeshe niseme yote yaliyokuwepo hapa. Jamii hii ya Wamang'ati, napenda kusema mbele yako leo Mheshimiwa Rais, jamii ya Wamang'ati ni marafiki zangu mimi sana, Lakini juzi hapa ikatokea vita sehemu ya hapa nani hapa Mkwajuni, ikawa imetokea hitilafu, kawa watu wamekufa katika swala hilo. Serikali kwa kweli imekuja imetupa pole wafugaji wote kwa ujumla, lakini baada ya siku hiyo, siku mbili tu, tukasikia kifo kimetokea kwa watu ambao walikuwa kugombana na mashambani na Wamang'ati. Hivyo hivyo ikatokea sasa fujo kila mahali, kila mahali. Mimi nilitoa siri juzi kwamba ng'ombe waliokuwepo hapa waachiwe waondoke, kwa sababu kuna vita imetengwa na wenzetu, naona silaha kubwa kubwa. Mimi ni mcha Mungu, sipendi kuona jamii ingine ikiwazidi wengine, sipendi kuona kabisa. Na ningependa huyo mheshimiwa niliyomweleza katika serikali, ningependa aje hapa aseme hayo, kwa sababu leo tuko mbele ya baba yetu wa nchi. Ningependa kama yupo mtu anaitwa mkulima, ng'ombe wameachiwa juzi hapa, kwa sababu mimi ndio nimekuja kutoa ile siri ya kuachiwa wale ng'ombe, au vinginevyo watu matukio wanaweza wakateketea mara moja.
Haya,
Silaha nyingi zimetoka mkoa wa Manyara, zimeletwa ziko mkoa wa Pwani kwa ajili ya vita. Hatupendi vitu kama hivyo. Mimi nasema hayo kwa sababu wewe rais leo upo, lakini mimi huwa sishiriki kwenye vikao vya wafugaji.
Wewe ndio ulikuwa umefungiwa?
Ndio.
Haya, hebu zungumza nasi.
Kwa majina naitwa Hashim Andrea Mangara, ni mtendaji kata ya Fukayosi. Mnamo tarehe 16 mwaka huu jana, tukio lilifanyika jana jioni, kuna mwananchi mmoja ambaye anaitwa Lazaro Botea alivamiwa na mfugaji akiwa shambani kwa bosi wake bwana shamba la bwana Botea Shabani. Muda si punde wafugaji walimvamia wakampiga mapanga kichwani pamoja na mkononi. Baada ya hapo sisi tulichukua hatua kwenda shambani. Tulipofika kule hatukuona mfugaji wowote na wao walikimbia. Baada ya hapo tukachukua hatua kumchukua mkulima aliyepigwa na kumpeleka kituo cha zahanati hapa akafanyiwa matibabu. Baada ya hapo kuna baadhi ya viongozi kutoka wilayani walikuja wakatusaidia wakamchukua mhusika kwenda kumpeleka hospitali ya Bagamoyo. Lakini swala la operation linaendelea kama kawaida, na haya masuala ya rushwa ambayo wao wanayasema sio sisi au sio mimi mtendaji wa kata ambaye mimi nachukua rushwa. Kama ningekuwa nachukua rushwa za hao wafugaji ambao wanasema, basi mimi sasa ningekuwa nimejenga nyumba. Sasa hizo rushwa ambazo wanasema wao, mimi mbona siendelee kama wao wanadai kwamba mimi nachukua rushwa? Hawa wafugaji ambao wanaingia kata ya Fukayosi hawajaanza mimi kazi nimeanza mwaka jana. Sasa hao wafugaji wameanza muda mrefu kuingia Fukayosi. Sasa imekuwa kikwazo kwao na kusema mimi ndio ninayechukua rushwa. Rushwa basi wanachukua ni vitu vya kitongoji, lakini sio mie. Tuseme hivyo.
Kisha anatoa fursa kwa mkuu wa wilaya Bagamoyo Alhaji Majid Hemedi Mwanga naye kuzungumza.
Shida ambayo iliyopo katika wilaya ya Bagamoyo kwa sasa ni wafugaji baadhi, si wote, na wanaotajwa zaidi ambao tunawakamata ni jamii ya Kibarbei ambao ni Wang'ati. Wamekuwa na tabia ya kuwapiga wafugaji katika mashamba, na si kwa kijiji tu cha Fukayosi, Mheshimiwa Rais, ni katika tarafa nilizokuwa nazo saba, tarafa tano zimeathirika sana. Kwa hiyo utakuta kuna shida kubwa sana, na wakiwapiga wanakimbia, na kwa sababu tuna mapori makubwa yale ya EPZ na ili la Razaba. Kwa hiyo akiingia humo ndani anatokea upande wa pili anapotea, au anakwenda Morogoro anapotea. Kwa hiyo ni ngumu sana kumpata mtu ambaye kafanya tukio, Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba tatizo hili tumeshalishughulikia pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini bado hali inakuwa ni ngumu kwa sababu wakulima wanapolima mashambani kule, anafuatwa usiku anapigwa. Ni hivi juzi tu Mheshimiwa Rais, tukio la kupigwa mshale wenye sumu kule Matipwili kwa mwananchi mkulima alikuwa shambani limetokea. Kwa hiyo mwananchi alipigwa mshale wa sumu akapoteza maisha baada ya saa moja. Kwa hiyo vitendo hivi vimefanyika, lakini vile vile vimeongeza zaidi wizi wa ng'ombe katika wilaya ya Bagamoyo, kwa maana ya hao wakulima ambao wana mifugo miwili mitatu, jamii Ya wafugaji baadhi wamekuwa wanaiba ng'ombe. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya vikao vya mara kwa mara, tumeweka mipango ya wilaya, lakini bado Mheshimiwa Rais, matukio haya yanaendelea kuwepo katika wilaya yetu ya Bagamoyo, Mheshimiwa Rais.
Kisha Rais Dr. Magufuli anazungumza na wananchi hao huku akionyesha dhahiri shairi kukerwa na kulaani vitendo visivyo vya kiungwana vinavyotokea kutokana na uwepo wa migogoro ya wakulima na wafugaji, si kwa Bagamoyo pekee bali nchini kote, huku akitoa maelekezo kadhaa kwa viongozi wa kiserikali.
Nimewakuta mko hapa, nimeamua kuwasalimu. Nimeyasikia yote mlioyazungumza, nimeyasikia kwa dhati kabisa. Sasa mkuu wa wilaya huko hapa, OCD huko hapa na viongozi wengine, nataka kuanzia leo pasitokee mfugaji yoyote wa kumpiga mkulima, wala pasitokee mkulima wa kumpiga mfugaji. Hilo la kwanza, tumekubaliana? La pili, wafugaji wasilishe mazao ya wakulima. Na nikuagize DC na OCD, mfugaji yoyote atakayempiga mkulima au mkulima amempiga mfugaji au mfugaji amekwenda kulisha shamba la mtu, shikeni, mpelekeni mahabusu akajue maana ya mahabusu ni nini. Ninataka kijiji hiki na Watanzania wote, awe mfugaji au mkulima, waishi kwa amani. Hakuna mtu mwenye maana zaidi ya mwingine, wote tunategemeana. Lakini kama wafugaji wametoka mahali fulani wanakuja kufanya fujo hapa, ni lazima mjini nao. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, waitisheni hao wafugaji, wapelekeni hii meseji yangu. Nataka sasa muwafuatilie, mtumie vyombo vyote vya idara kupeleleza ili wote hao waliohusika na mauaji washikwe na wapelekwe mahakamani kwa kesi ya mauaji. Tumeelewana DC? Nisiishie hapa hapa tu. Mimi ndio nitafuatilia. Nitafuatilia kweli kweli. Kwa hiyo mdili na wafugaji wanaowaonea wafugaji, wafugaji wanaoonea wakulima, lakini na wakulima msiwaonee wafugaji. La tatu, ninaomba basi, kwa vile nimeshatoa maagizo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, endeleeni na mkutano wenu, muendelee kuzungumza. Mimi nataka kuhakikishia serikali iko pamoja na ninyi, na mimi nataka niwahakikishia nitafuatilia kweli kweli. Kama patakuwa na matatizo ya ardhi, nitatuma waziri wa ardhi kwa ajili ya kutenga maeneo kwa ajili ya wafugaji na wakulima. Lakini uongozi wa wilaya na ninyi msikubali kuwa mifugo inakuja tu hapa kila siku. Bagamoyo zamani haikuwa na mifugo mingi. Watani zangu hawa wa kweli walikuwa wanajilimia tu hapa, hawakuwa na matatizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi mlishughulikie hili kabla ya mimi sijaja kuwashughulikia ninyi. Lakini huyu katibu kata nimemuona maskini mwenyewe amekuja mwaka jana tu, sio mnamfungia, na ninyi msije mkachukua hatua. Ninyi hamna mamlaka ya kumfungia mtu chumbani. Angefia mle leo ningewashika wote hapa. Mmenielewa jamani? Kwa sababu wapo wa serikali za vijiji na vitongoji mliokuwa mnawakaribisha wafugaji, mnapewa hela, mnahongwa, mnawakatia maeneo. Nasema uongo? Nasema uongo? Sasa huyu mtendaji wa kata alikuwepo? Kwa nini mnataka kumwonea mwanamama mmoja huyu mmoja? Mliwakaribisha ninyi wenyewe wafugaji, wakawahonga hela, mkawakatia maeneo. Kwa nini hamkudili na wenyeviti wa vijiji pamoja na wa vitongoji?
Sasa niwaombe ndugu zangu wa kijiji hiki, muishi kwa amani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shughulikia kweli hili. Pakitokea mtu mfugaji yoyote amempiga mtu, na waliompiga yule mama watafutwe. Hawawezi wakapiga tu wakakimbia porini, watafutwe. Waliolisha lile shamba la yule mtu aliyezungumza watafutwe na wapelekwe kwenye vyombo vya dola. Lakini na ninyi wanakijiji wa hapa msiwafungie viongozi. Nitakuja siku moja hapa na mimi mtanifungia, kwa sababu mmezoea kufungia watu. Mtafungia na watu wema wanaowashughulikia shughuli zenu. Mmenielewa jamani? Bagamoyo oye! Wakulima oye! Niwaombe mlime kweli. Sasa hivi mvua zinanyesha, sikilizeni basi, mulime mulime kweli kweli. Na mimi nawaambia, nimeshatoa maagizo kwa mkuu wa wilaya na uongozi wawashughulikie, wawafuatilie hao wanaolisha. Mnaweza mkafanya hata operation usiku. Mkiona ng'ombe ziko mahali fulani mnazifuatilia, mkiona zinaingia shambani shikeni zote. Bagamoyo oye! Jamani, asanteni sana, ninawashukuru. Mungu awajalie sana. Muishi kwa amani, mfanye kazi zenu kwa amani, serikali iko pamoja na ninyi. Asanteni sana, lakini msiwaonee wafugaji na wafugaji wasiwaonee wakulima. Asante sana, asanteni.
Kwenda salama.
Hayo ndo yale ambayo rais aliyazungumza na wananchi hao wa eneo la Fukayose akiwa njiani akitokea mkoani Dodoma kuelekea jijini Dar es Salaam. Ninawiwa na moyo wa shukrani kwako mtazamaji kwa kutazama kipindi hiki mwanzo hadi mwisho. Kumbuka kipindi hiki kimeandaliwa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, nami ni Emmanuel Buhohela. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri kwa sasa.